Taarifa ambayo ina trend kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa hivi ni kuhusiana na vijana ambao wamekamatwa, wako chini ya ulinzi wa jeshi la polisi na wamefikishwa mahakamani. Vijana ambao walihusika na ubakaji na ulawiti wa binti mmoja ambaye anaishi huko Yombo jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo vijana waliweza kumlawiti na kumrekodi. Mbaya zaidi, waliweza kuisambaza video hiyo kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini surprising enough ni kwamba tukio hilo linasemekana kwamba limefanyika tokea mwezi Mei mwaka huu. Kwa hiyo nguvu ya ushahidi pia inakosekana, japokuwa video zipo and all that, kwa vijana wamefikishwa mahakamani na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo tunatakiwa kuona ni jinsi gani ambavyo kesi hii itakwenda, lakini wamefikishwa mahakamani, wameweza kukana mashtaka yao na kesi itaendelea kutajwa tena hivi karibuni. Kwa hivyo ni kesi ambayo imeibua hisia mbalimbali na staa mbalimbali imeweza kutoa maoni yao kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii akiwemo star Zuchu pamoja na viongozi wengine mbalimbali, majukwaa mbalimbali ya kijinsia, masuala ya kibinadamu na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ni kesi ambayo imekuwa na mguso mkubwa sana kwenye jamii ya Watanzania. Kwa mfano sasa, juzi kati kumetokea tukio la RPC wa mkoa wa Dodoma kuweza kuzungumza na kusema kwamba huyu dada alikuwa ni mtu ambaye anajiuza. Kwa hiyo kauli ambayo ilitibua pia iliweza kuchagiza zaidi Watanzania kuweza kuhitaji uchunguzi zaidi ufanyike kwenye tukio hili, maana imeonekana kama kuna makandokando ambayo yanahitaji kufanyika kwenye tukio hili ili kulivogeza vogeza, watu wasielewe ni nini ambacho kinaendelea. Kwa hiyo kauli kama ile pia iliweza kuwaibua watu mbalimbali ambao wameguswa na kauli ile na kusema kwamba ni kauli mbaya na wanazidi kumwathiri huyu binti kisaikolojia. Na kipindi ambacho kesi hii inaendelea, vuguvugu hili limeibuka, inadaiwa kwamba binti huyu yuko mikononi mwa polisi na yuko mahali salama kabisa, anaweza kupatiwa ushauri wa kisaikolojia ili aweze kukaa sawa, asiweze kuchukua maamuzi magumu and all that. Kwa hiyo kauli kama ile ya kiongozi mkubwa kama RPC wa mkoa wa Dodoma imekuwa na miguso mikubwa kutokana kwamba binti huyu anazidi kuharibika kisaikolojia kutokana na hizi kauli ambazo zinatolewa na vitu vingine. Wengine wanadai kwamba aliomba maji na vitu vingine. Binafsi yangu mimi hiyo video sijaiona, lakini kwa mujibu wa maelezo ni kitu kibaya sana ambacho huyu dada amefanyiwa kwenye maisha yake. Kwa hiyo anaweza kufanya tukio lolote, anaweza akachukua hatua yoyote ambayo pengine inaweza ikawa sio nzuri na vitu vingine kama hivyo. Ni binti mdogo maskini ya Mungu, na tunaweza kuona ni ukatili wa aina gani ambao amefanyiwa. Kwa hiyo kesi inaendelea, lakini afande mpaka sasa hivi hajakamatwa na hajulikani alipo. Kwa hivyo na kuna tetesi zinasema kwamba watuhumiwa hawa watakuwa na jibu mashtaka yao individually, huyo afande hatohusishwa na chochote. Kwa hiyo hatofusiwa wamtaje. Kwa hiyo wao watakuwa wameshtakiwa tu wao kama wao. Kwa hiyo Star Zuchu ameweza kuingia kwenye Insta story yake na kusema kwamba huyu afande inabidi atajwe na yeye inabidi akamatwe, tuone anatueleza nini wa Tanzania, yeye kama mtu ambaye yuko serikalini na wajibu wake ni kusimamia haki, lakini amekuwa akiwatuma vijana ambao wamekwenda kufanya uhalifu na kumrekodi kijana huyo, amini binti huyo. Kwa hiyo sakata hili yote bado ni bichi, kwa hiyo tuendelee kusubiri, tutaendelea kujuzana hapa hapa jinsi ambavyo inakuwa. Hii ni NTV.